Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, karibu sana mtazamaji wa MCL Digital. Ni Alhamis ya Agosti 23. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea siku ya leo. Mimi ni David Moses. Wakili Jeremia Mtobesya anayewatetea viongozi 9 wa Chadema akiwamo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amejitoa kwenye kesi hiyo huku akichukua uamuzi huo leo mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri. Wakili huyo alijitoa kuwatetea washtakiwa hao mara baada ya mahakama ya hakimu Kisutu kuyatupilia mbali maombi yao ya kutaka kesi hiyo ya jinai namba 112 ya mwaka huu iahirishwe katika mahakama ya Kisutu ili kusubiri maombi yao na rufaa yaliyopo mahakama ya rufani yasikilizwe na kutolewa maamuzi. Hata hivyo, hakimu Mashauri aliyatupilia mbali maombi hayo kwa sababu kifungu cha sheria walichotumia cha 225 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 hakiipi mamlaka hayo. Viongozi hao 9 wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwamo kuhamasisha maandamano Februari 16 mwaka huu, siku moja uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni. Mkoa wa Pwani ni miongoni mwa maeneo yanayosifika kuwa na wawekezaji wengi hapa nchini, wakiwemo wamiliki wa viwanda na wafanyabiashara wa makampuni mbalimbali. Imeelezwa kuwa mkoa huo bado haunufaiki kwa 100% na kodi za mapato zinazolipwa na wafanyabiashara hao kwa kuwa wengi wao wamesajili leseni zao za mlipa kodi katika mikoa mingine ikiwemo Dar es Salaam. Kutokana na hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo leo wakati akifungua semina ya mabadiliko ya sheria za kodi na msamaha wa riba na adhabu kwa walipa kodi, ametoa rai kwa wafanyabiashara wote ambao wanaendesha shughuli zao ndani ya mkoa huo huku akilipa kodi ya mapato kwenye mikoa mingine kufanya usajili upya ili mapato yote ya kodi yaelekezwe ndani ya mkoa wa Pwani.
Na kuna wafanyabiashara wakubwa. Kuna viwanda vingi sana ambavyo vimejengwa katika mkoa wetu wa Pwani. Lakini kwa bahati mbaya sana wakati wanavijenga hivi viwanda walikuwa tayari na ofisi nje ya mkoa wa Pwani. Wengine wako Dar es Salaam, Ilala, Kinondoni, Temeke. Kwa hiyo shughuli zao za viwanda zaidi ya 80% ziko katika mkoa wetu wa Pwani, lakini ofisi ziko nje ya mkoa wa Pwani na mara nyingi nyingi ziko Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa hata TIN namba zao baadhi yao ziko nje ya mkoa wa Pwani, ziko Dar es Salaam. Na kwa kuwa na TIN namba nje ya mkoa wa Pwani, maana yake ni kwamba hata ulipaji wa mapato unafanyika kwa mameneja wa TRA nje ya mkoa wa Pwani. Wengine wanalipia kwa meneja wa TRA Kinondoni, Ilala, Temeke na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba meneja wa TRA wa mkoa wa Pwani anakuwa sasa hapati mapato kwa sababu TIN namba haziko katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo rai yangu ambayo nimeitoa hapa kwa wafanyabiashara ni kwamba jamani, chonde chonde, mkoa wetu wa Pwani, kama viwanda vyako viko katika udongo, kwani ardhi ya Pwani, basi na TIN namba yako tunaomba isomeke Pwani ili mwisho wa siku ukalipe kwa meneja wa TRA wa Pwani.
Na katika michezo na burudani, kiungo Hassan Dilunga ameanza kuonja matunda ya wanamsimbazi baada ya jana kukabidhiwa shilingi 100,000 na kikundi cha mashabiki wa Simba kinachojulikana kama Sports Forever kama mchezaji bora wa ngao ya jamii. Baada ya kukabidhiwa fedha hizo, Dilunga aliwashukuru mashabiki hao na kwamba wamempa moyo wa kuendelea kujituma kwa bidii, akiamini kazi yake inaungwa mkono. Dilunga anaichezea Simba kwa mara ya kwanza akitokea Mtibwa Sugar ya Morogoro, na aliwaahidi mashabiki kujitolea kwa moyo mmoja kuhakikisha anatoa mchango wake wa kutetea ubingwa.
Tumekukabidhi kwa mchezaji bora katika ngao ya hisani ya jamii iliyofanyika Mwanza. Pokea na hizi 100,000. Tunashukuru sana na tunaomba uongee neno moja mawili ya kushukuru.
Oya, tulia wewe.
Naam, baada ya kusuasua kwa takriban miaka mitatu, mshindi wa Miss Tanzania mpya anatarajia kupatikana Septemba 8 mwaka huu katika fainali baada ya mchujo uliofanyika kupitia ngazi za mkoa na kanda nchi nzima. Mwandaaji wa mashindano hayo kupitia kampuni ya The Look, Basila Mwanukuzi, amesema maandalizi ya mashindano hayo yanaendelea vizuri kuelekea kilele kitakachofanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center jijini Dar es Salaam. Washiriki hao wanaotoka katika kanda sita ambazo ni kanda ya Ziwa, Kaskazini, Mashariki, Kati na Pwani. Basila amesema kwa mwaka huu kanda ya vyuo vikuu haitakuwepo kwa sababu waandaaji hawakufuata taratibu za kuomba kibali kutoka kwao ili wapate uelekeo wa kuwatafuta warembo wanaoendana na vigezo vyao. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho ama wakati mwingine. Ukitaka kusipata habari hizi kwa undani, usiache kutembelea magazeti ama kupata magazeti kutoka hapa MCL, magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao yetu ya kijamii na tovuti za Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, utaendelea kujiweka karibu kabisa kuendelea kupata habari hizi kwa wingi na kwa ukaribu. Asante sana.